Habari za jioni, nimesema nakuja kwenye live kwa ajili ya kuzungumza nanyi ajenda za muhimu, ajenda za maana ambazo zinalenga kuboresha maisha yetu. Lakini kiukweli niseme kabisa, najisikia kuongea kidogo tu kuhusiana na kitu ambacho kinawasumbua sana wanawake. Wanawake wengi wamekosa kujiamini. Wanawake wengi wamewekwa kwenye gereza la maoni ya wanadamu. Wanaruhusu wanadamu wanawatoa kasoro ambao hawana uwezo wa kuwarekebisha kokote chochote, lakini unakuta wanawake wanakosa raha, wanakosa uhuru, wanakosa kujiamini kwa sababu ya kuruhusu maoni ya watu ya watafsiri wao jinsi walivyo. Na nitatoa tu mfano ambao video yangu ya leo ni video nyingi huwa naona, lakini mimi huwa sijali kwa sababu sijitafsiri kwa maoni ya watu, huwa najitafsiri kwa neno la Mungu. Sasa of course leo hasa nafikiri kwenye sijui nafikiri Instagram, lakini wote ndio wale wale, kwamba mtu anapokuambia we una kitu chochote kibaya katika mwili wako, lengo lake ni nini? Ni kukufanya wewe ujione kama hauna thamani, ni kukukosesha amani. Okay? Wakati Mungu tayari ameshakuumba vizuri. Mungu alivyokuumba hakuna alichokikosea. Kila kilichoumbwa na Mungu ni kamili. Sasa iweje binadamu mwenzio akukosoe kwa uumbaji wa Mungu alafu na wewe ukose amani, ukose raha? Huo utakuwa ni upumbavu, ni ujinga. Kwa hiyo nilitaka niseme hicho kwa kuwasaidia wale ambao mnafungwa na maoni ya binadamu. Binadamu anakuambia sijui una miguu mibaya. Tena mimi ndio kwanza navaa nguo fupi ili kuonyesha uumbaji wa Mungu umekamilika, hajawahi kukosea. Kwa hiyo mtu akisema miguu yangu mibaya, mimi ndio kwanza sasa ndio nafupisha kabisa, yani kama nilikuwa navaa ndefu kidogo ndio nafupisha zaidi. Ili hiyo miguu ambayo wao wanaiona mibaya kwa macho yao ya kishetani, wanakosoa uumbaji wa Mungu, basi mimi nionyeshe jinsi ambavyo Mungu hajawahi kukosea. That's me. Kwa hiyo nataka nikutie moyo wewe mwanamke ambaye unasumbuliwa, unaambiwa una makalio mabaya. Nafikiri kuna mtu pia aliongelea makalio yangu akasema si una makalio sijui kama ngumi, sijui alisema kama kitu gani. You know? Why? Kwa sababu hawa tayari macho yao wameuvika ushetani. Umeelewa? Hata ukiangalia motive zao anaposema una miguu mibaya, una makalio mabaya, motive zao ni zile za sexual, more sexual, yani biashara ya ngono zaidi. Yani wanaangalia makalio, na ndio hao ambao wao makalio kwao wanaangalia kama biashara ya ngono kwa ajili ya kupata kutumia, yani hayo makalio waweze kuishi. Sasa sisi wengine hatuishi hivyo. Sisi hatuishi kwa ajili ya mionekano yetu, tunaishi kwa ajili ya kile Mungu ambacho ameweka ndani yetu. Kwa hiyo iwe ni makalio, iwe ni miguu, iwe sijui ni kitu gani, sijui ni chochote kile ambacho wewe unakiangalia kwenye mwili wangu na kukitolea kasoro, wewe ni ushetani wako ambao unakufanya unafanya hivyo. Lakini kwa mimi ambaye ninamwamini Mungu na najua nimeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu na Mungu hajawahi kukosea, kila alichokiumba ni kamili na aliona ni chema kimekamilika, basi mimi I'm just happy. Ndio maana mimi siwezi kubabaishwa na maneno ya mtu yoyote. Oh, tumbo lako baya, nimesahau na tumbo langu, maana sasa hivi naona tumbo ndio na bahati nimevaa gauni. Ningekuwa nimevaa ya juu na ya chini, hasa hizi liko hapa, yaani tayari nishalitoa, lakini kwa kuwa nimevaa gauni siwezi kufunua. Lakini yani hivyo vyote, tumbo baya, miguu mibaya, makalio mabaya, kila kitu kibaya, ni macho ya shetani. Shetani anajaribu kukosoa uumbaji wa Mungu na anajaribu kukufanya wewe usiyejitambua ujisikie vibaya, uone kama hujakamilika. Hakuna kitu Mungu ambacho amekiumba ambacho ni kina mapungufu, hakipo. Kila Mungu alichoumba ni kamili, ni timilifu. Jipende, jifurahie, ongezea urembo wako, lakini isiwe ni kwa motivation ya kutaka kuenda na viwango vya dunia, kwa sababu dunia ya Instagram, dunia ya TikTok, dunia sijui ya mitandao ya kijamii inakuwekea vipimo vyao vya kukuonyesha kwamba makalio mazuri ni haya, tumbo zuri ni hili, miguu mizuri ni hii. Basi na wewe unaingia kwenye hilo gereza, ndugu yangu, utateseka, utateseka. Ondoka kwenye gereza la wanadamu, ingia kwenye uhuru wa neno la Mungu.
Angalia neno la Mungu linasema nini kuhusu wewe. Hakuna ambacho Mungu amekikosea katika mwili wako, hata kitu kimoja. Na kila hatua ambayo Mungu anakubariki, kila hatua ambayo Mungu anakupa ni baraka. Awe amekupa umri mrefu ni baraka. Mtu asije kuambia sijui umezeeka. Tushakataa hayo mambo. Hakuna biashara ya kuzeeka mbele za Mungu. Kama Mungu amekujalia mtoto katika umri kama wa kwangu hawa na zaidi, furahia, na mtu asikupangie namna ya kufurahia. Ukiamua kuonyesha tumbo lako, ukiamua kuvua nguo, wewe furahia vile ambavyo, alimradi nia yako ya ndani. Neno la Mungu linasema nia yako ya ndani ni nini? Kama nia yako ni kufurahi na kumtukuza Mungu aliyekubariki, my friend, achana na maneno ya waja, achana na maneno ya binadamu. So nilitaka nifanye huo ufunguzi kwa ajili ya kusaidia wewe mwanamke ambaye unapata shida na maneno ya walimwengu, unapata tabu, huna amani, huna uhuru, huna ujasiri, kila kitu unaambiwa kibaya na wewe unaingiamo. Eti funika miguu hiyo, vaa nguo fupi. Nivae nguo fupi? Uliniumba wewe, miguu uliniwekea hii miguu toka nimezaliwa mpaka leo ndio inanipa nguvu, inanifanya nitembee. Wewe unakuja kuniambia nivae nguo ndefu nifunike miguu, eti miguu ya Kichaga. Kwa hiyo ulitaka iwe ya aina gani? Ulitaka iwe ya wapi? Mimi ni Mchaga na miguu ya Kichaga, yes, and I'm proud of mimi kuwa Mchaga na miguu yangu ya Kichaga na shepu yangu ya Kichaga. So what is your problem? It's not my problem. Hiyo ni shida yako wewe. Mimi shida zako huwezi kuniletea mimi. Yaani mimi sitoi, sijui nisemeje. Yaani huo ujinga huwa gasi. Na ukitaka kujua mimi sinaga huo upumbavu. Tena unaposema ndio nazidisha. Unaposema sijui miguu mibaya funika, ndio nakutokea hapo na kikaptula. Unaposema sijui nini, mimi ndio natoka na kimini kwa ajili ya Mungu wangu na kumwaibisha shetani anayetaka kusema Mungu alikosea kuniumba. Upo nyonyo? Haya, hiyo ndio tipu ambayo nitaka nikupatie ikuinue. Unashindwa kujifunza maarifa gani? Maarifa ya neno la Mungu. Wanadamu zaidi kuliko unapo kuwa unajitafsiri kibinadamu zaidi kuliko kujitafsiri kineno la Mungu. Sasa mimi tayari mimi najitafsiri neno la Mungu, sijitafsiri kwa neno la mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu akiongea ni sawa tu linapiga kelele, mimi maisha yangu naenda na nafurahia maisha. Kwa hiyo jamani, ni hiyo hapo mwanzoni nilitaka tu nije na hiyo habari ya kwamba mambo ya kuambiwa shepu yako ni kumba, hata siku moja Mungu hajawahi kukosea. Haijalishi ukoje, jinsi ulivyo, Mungu hajawahi kukosea kukuumba. Kuna sababu kwa nini Mungu amekuumba wewe jinsi ulivyo. Ziko sababu. Kila kitu Mungu amekiumba kwa sababu. Kwa hiyo usikubali kumpa ushindi shetani akakwambia eti wewe umeumbwa vibaya, eti wewe una miguu mibaya, eti wewe una shepu mbaya, eti wewe una makalio mabaya. Usikubali kumpa shetani kiki. Mpe Mungu utukufu. Wakisema hicho kitu ni kibaya, wewe tena ndio ukionyeshe zaidi. Ukionyeshe zaidi kwamba Mungu hajanikosea. We kama unaona kwa jicho lako kanikosea, mimi naona kanipatia. Mimi naona kaniumba kwa ukamilifu wake. So ndio hivyo. Na ukiwa hivyo una enjoy maisha yako ndugu yangu. Yaani unakula bata, una enjoy kwa kila hatua ya maisha yako unafurahia. Haya, sasa mengine mawili ni kuhusiana na miradi ambayo mimi naifanya. Nimeona kwenye DM watu wanaoniulizia kazi. Kama kawaida, mimi nina hii miradi ambayo naisimamia. Mradi mkubwa ni wa Wadada Center ambao huu ni kwa ajili ya sehemu ya kuanzia maisha. Okay? Kwa wale ambao wanahitaji sehemu ya kuanzia maisha, mnakaribishwa kwenye mradi wetu. Lakini sasa huu ni mradi ambao tumekuja na mwongozo maalumu mahususi kwa ajili ya kuwasaidia mbinu za kulipwa zaidi. Nimegundua wengi wanataka hela, lakini wanataka hela ambazo ni shortcut, yani ambazo hawako tayari kuzifanyia kazi. Mafanikio hayaendi hivyo. Mafanikio ukitaka lazima uyafanyie kazi, lazima ujifunze kufanya kila kitu properly, yani kukifanya kwa usahihi. Wadada wengi nimewaona ambao wanakuja kwenye hizi kazi, wao shida yao ni hela. Kwa hiyo anafanya kama vile yani analazimishwa, hana motivation, hataki kujifunza na kufanya kwa usahihi, alafu anataka pesa. Sasa kitu ambacho nafikiri inabidi niwakumbushe ni kwamba Mungu ana, yani utaenjoy maisha yako vile unavyotaka, hakuna mtu atakaye kupangia. Sawa, nilitaka niiweke hiyo ili wadada ambao mnakuja hapa mje pia mkijua kuna limitation ambazo zipo kwenye ajira. Huwezi kujiamulia kila kitu unavyotaka ndani ya nyumba ya mtu. Ukija kwenye ajira huku uwe tayari kutumwa, kuelekezwa, kuambiwa baadhi ya vitu ambavyo mabosi zako hawatataka kuona unavifanya. Kwa hiyo basi mtachukua namba ya mimi nataka kazi ya ndani. Ndio nilikuwa naelezea hapa kwamba kazi hizi zipo, lakini kuna taratibu zetu ambazo na tunaziweka, hata sio mpya hizi taratibu. Mimi kila siku nikikaa kwenye training ninavyoongea na wadada naziweka wazi, ili mtu ambaye yuko huko anaona kabisa mimi siwezi kupangiwa jinsi ya kuvaa. Usije ukae tu huko huko kwenu, utafute tu namna nyingine au kazi nyingine ambayo unaweza kufanya kwa uhuru wako. Lakini ukitaka kuja kwenye ajira hizi tena kupitia hii taasisi ambayo mimi naisimamia, lazima ufate taratibu ambazo zipo, kwa sababu hizo taratibu sio mimi nimeziweka. Mabosi wanakwambia mi nataka dada ambaye bwana, dada nataka dada ambaye unaona kabisa mtu ambaye hataki heka heka nyumbani kwake. Okay, mshahara shingapi? Mshahara unaanzia 150,000, 300,000 na 500,000, inategemea na ujuzi, uwezo, ujuzi na uwezo. Hicho ndio kinachokupa mshahara mkubwa, na ndio maana nawaambia mwekeze kwenye maarifa. Unataka kulipwa zaidi, nondo ziko humu. Yule ambaye anataka kulipwa 500,000, unataka kulipwa 300,000, ziko humu. 150,000 ni basic, sio lazima uwe na ujuzi mkubwa sana. Wadada wengi wanaokuja hapa uwezo wao ni wa 150,000, yani wako very basic wengi wanaokuja. Lakini kwenye 300,000 kwenda 500,000, hapo lazima uwe ni mtu uliyewekeza kwenye maarifa. Okay, uliyewekeza katika maarifa. Na wasichana sisi tunawekeza kwenye kutanua tanua miguu badala ya kutanua akili. Nikisema hivyo huwa mnakasirika, lakini huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Wanawake wamefundishwa kukimbilia wanaume, wanaishi kwa kutafuta hela kwa wanaume. Sasa hii ni mila na desturi ambazo zimewaangusha wanawake wengi. Yaani unakimbizana na wanaume, ule umri ambao wewe ungejipanga, ungejenga karia, ungejenga ujuzi, wewe ndio unakimbizana na wanaume, huna mpango wa kujenga karia, huna mpango wa kujifunza, wakati kujifunza ni kitu kinachohitaji muda. Sasa ule muda unaopoteza kwa wanaume, we by the time wanaume wao wameshakuchoka, maana atakuchoka tu, huna akili, huna maarifa, huna msaada. Mwanamke wewe ni msaidizi, kama Bi Khadija mke wa Mtume Muhammad ni mwanamke ambaye alikuwa msaidizi, au kama mke mwema wa Mithali ya 31 ni mwanamke ambaye alikuwa msaidizi. Sasa wewe hutaki kujiwekeza ukajifunza kitu ambacho kinaweza kukupa faida, huna huo muda. Katika usichana wako wewe ni kukimbizana na mabwana, ubadilishe bwana huyu na huyu, kisa nini? Una makalio, una hiyo miguu, hayo maujinga ujinga yenu ambayo mnawaangalia wanawake wenzenu na kutuambia miguu mibaya, makalio yenyewe mabaya. Wewe unayo unayatembeza sasa hivi kwa wanaume, Unachakazwa sasa hivi huko kwa ajili ya hivyo miguu yako hiyo unayoiona ni ya maana na makalio yako unayoona ya maana, lakini unakuja baada ya fainali hapo, ndugu, huna ujuzi kichwani zero, makalio ndio hivyo yanaishaga hayo na miguu yenyewe inaishaga, si ndio? Wanasema vina muda, si ndio? Yaani ni kitu cha muda tu. Ule usichana ambao ulitakiwa ujenge karia, ujenge ujuzi, we unafanya umalaya, unafanya uzinzi, unafanya ukahaba. Matokeo yake ndio unakuja hapo mbele kidogo tu, umezalishwa, umetelekezwa, huna kazi, huna biashara, ndio unaanza kutapatapa. Sasa hizo mila ni potofu, ni mila mbovu. Moja ya mkakati wangu mimi ni kuzibomoa bila kuogopa, kujali utakasirika, potelea mbali, huo ndio ukweli. Vinachuja. Asante sana, nimepata neno zuri. Vinachuja ndugu yangu, nyie mnaojisifu na miguu yenu na makalio yenu hayo, Vinachuja. Sasa hivi utapigwa dadadana na nikwambie kitu kingine ambacho kizuri hamkijui, sijui ni kizuri sijui ni kibaya. Kibaya basi tufanye kibaya. Hawa ambao mnaringia hiyo miguu na makalio, ndugu zanguni, mnatumikaga tu huko nje huko. Hao wababa wanaowachukueni nyewe wenye makalio na miguu, nawaambia mbona hawawaoi? Walio wengi hamuolewi kwa sababu nyinyi akili hamna. Akili zenu ziko kwenye makalio na ziko kwenye miguu. Kwa hiyo wanaume wanaishia tu kuwatumia tu, wakati mke wake nyumbani hana hayo makalio, hana hiyo miguu, lakini kamweka ndani, anajua kabisa huyu ndio wakufa na kuzikana. Wewe ambaye unajisifu na huo upumbavu, huo ujinga, ndio unaishia kutumika, unatumika, unatumika, vinachuja. Kuna mtu hapo kaongea neno zuri sana, vinachuja. Baada ya muda, bibi, umezalishwa, umetelekezwa, akili yenyewe huna, kwa sababu ule muda ambao ulitakiwa ujenge maarifa, uweke akili kichwani, wewe ulikuwa unakimbizana na mabwana wa watu. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuambia ukweli. Ukinuna nuna, ukikasirika kasirika. Ukweli ni mchungu, lakini ni dawa, utakusaidia. Sasa hivi ndio maana nimekuja na hichi kitu hiki. Hiki kitu ndugu yangu ndio haswa shughuli yake, kwamba maendeleo ni wewe. Usipojiwekeza mapema ukajenga ujuzi, itakula kwako. Hii maendeleo ni mimi, ni safari ya maisha yangu nilivyoanza toka nikiwa na miaka 15, nimekuja kufanya kazi za nyumbani na nikawa naendelea kujiendeleza, kujiendeleza, kujiendeleza mpaka leo nimefika hapa na uhuru wangu. Mimi sio mtu leo mwanaume akiniacha wa kuanza kulialia na kujiuliza sijui nikaanze kutafuta kazi za ndani. Mi nawaambia wasichana, mtu akikuacha, kwa sababu hizi ndoa kweli zipo, lakini hatuishi na malaika. Hawa ni binadamu. Utakutana na jambo huko litakushinda, utasema hii ndoa hapana, lakini unajifikiria naanzaje? Ndio wewe ulikuwa sasa, wewe ndio wa makalio na miguu, makalio miguu, umeshazalishwa hapo, watoto kadhaa, ndoa ndio hivyo imekuwa ndoano. Unaanzaje? Ndio sasa huku nimekuwekea ramani. Usiwe mjinga tena, usiende na hiyo sistimu ya makalio na miguu, ndugu yangu, nenda na sistimu ya akili. Mungu ametuambia kabisa tunaangamizwa kwa kukosa maarifa, na kundi kubwa la wanawake ndio hao wanaoangamizwa kwa kukosa maarifa. Wao akili zao wamebaki kuangalia shepu zao ambazo zinachuja baada ya muda mfupi, matokeo yake hana kitu chochote cha thamani. Hata huyo mwanaume mwenyewe anayekuoa anaona kabisa, yani zaidi akiondoa hilo kalio lako na huo mguu wako unaoringia, hamuwezi kukaa mkaongea kitu cha maana. Kwa nini? Kwa sababu huku hamna kitu, hakuna kitu. Ndio maana huyo mwanaume anaweza akaangalia kama ana sekretari, kama ana mwanamke yeyote yule ambaye yuko naye kwenye biashara, eh? Yaani kuna mwanaume ana mwanamke ambaye lazima waongee business, lazima wazungumze yani biashara, waongee lugha fulani zinazo. Sasa wewe nyumbani, wewe unajua tu kalio na mguu, kalio mguu. Haya jamani, mradi huu hapa wa maendeleo ni mimi, tuwaandae wasichana waweze kujenga akili mapema, wawekeze mapema. Uwekezaji mkubwa sana wa mwanamke ni hapa, maarifa, uweze kujua namna gani utasimamia maisha yako na maisha ya wale wengine ambao wanakuzunguka, ufanyike msaada, yaani uwe ni msaidizi. Lile neno msaidizi liwe kweli ni msaidizi mwenye tija, okay, na sio magolikipa na nini na tegemezi. Wewe hebu ondoa basi mambo yako hapo ya ujinga ujinga. Mi wenye upumbavu nimeshatoka. Kwani tumbo lina maajabu gani? We tumbo gani usilolijua? Haya, unapaka makeup muda wote kwa sababu sura imekomaa. Ah, okay. Wewe ndio unaona sura yangu imekomaa. Mi napaka makeup muda wote kwa sababu najipenda vibaya mno. Sasa wewe kukomaa ni wewe, ndio wale wale wa miguu sijui na makalio na matumbo, nyie wote mnachoongea ni ushuzi na mavi yenu, mnikome kabisa. Mi makeup nitapaka, sijui imekomaa haijakomaa, unajua wewe. Kwa mimi sura yangu ni nzuri, yani I'm a beautiful and I'm still beautiful and I will still be a beautiful woman, yani hiyo that is me. Kwa hiyo kama ndugu yangu unaumia, utateseka tu, na mimi ndio maana nawapa za uso, yani ndio maana mimi siwabakishi kabisa, wanikome na upumbavu wao, waniache.
Anyway, kwa hiyo sasa wale ambao mlikuwa mnaulizia kazi, mnakaribishwa, mnakaribishwa sana. Nenda hilo neno kampe mama yako ambaye hakukufunza adabu, we pumbavu. Mama yako hakukufunza adabu, wazazi wako walikuzaa wakakuacha wakakufundisha matakataka, ndio maana ukuja kwenye mitandao huku unakuwa huna adabu. Kwa hiyo hayo maneno, mtatumia namba zetu za simu, okay? Namba zetu za simu kwa ajili ya mawasiliano, mwelekezwe namna ya kufika kwenye ofisi zetu, lakini mje kujiunga na natafuta mtoto anapozaliwa anazaliwa empty, hajui chochote. Kwa hiyo kama mtoto yani unasemaje, Biblia unajua imetufundisha vitu vizuri sana. Anakwambia mti wa mtini hawezi kuzaa nini? Lile neno mbona linanitoka, lakini najua wasomaji wa Biblia mpo hapa. Yani inakwambia chungwa haliwezi kuzaa embe. Okay? Sasa huyu ni mtoto kama alizaliwa kwa wazazi ambao wazazi wenye hofu ya Mungu, wazazi ambao wamewafundisha hawajui. Yani mwisho wa siku sio yeye, ni wazazi ambao wanawazaa watoto hawawafundishi au waliwafundisha maadili mabovu. Kuna mizazi ikikaa ni kutukana tu, yaani watoto wanachojifunza tu ni matusi. Kwa hiyo na yeye akija huko atalipuka tu na matusi, akiona tu watu wanaishi maisha yao, yeye ni matusi. Okay, ndio maana baba yako akukufundisha simple, kwa sababu huyu ni tunda. Kwa hiyo unapoona tunda gani, ukiona nini, yani uone chungwa ujue limetoka yani yeye ni reflection atakapokuwa mzee ya alafu anauza magauni mabaya, mmeshaenda kumchungulia labda alikuwa anatafuta hiyo promo mkamchungulie. Mi ninge namlamba block tu, wala muda wa kwenda kumchungulia sina. Wajinga wajinga wanaenda kuwachungulia wakazi gani? Ambao mnataka kujiunga na movement ya mabadiliko, kama nilivyosema, mimi bwana nataka kuvunja maukuta haya ya mila na desturi za kijinga ambazo zimewafanya wanawake wawe yani wanawake wawe maskini, hawajiamini, wawe tegemezi, wabaki kwenye mnyororo wa umaskini. Mimi hiyo ndio movement ambayo ninaifanya. Kwa hiyo hata kuanzia kwenye hii ni miradi inayo tunasema ni miradi inayoendana. Hii inakupa safari nzima, yani kuanzia sifuri mpaka huko unapotaka kufika wewe. Hii ndio ramani. Lakini hii kwa stage ile uliopo, let's say umeajiriwa kwenye kazi za ndani au uko kwenye duka la mtu, biashara ya mtu yoyote ile, ni kwa namna gani utajenga brandi ambayo inakupandisha pale pale kwenye ile kazi. Ndio hicho Mungu alichosema, ukiwa mwaminifu katika madogo, na yeye atakuamini kwenye makubwa. Hii hapa. Kwa hiyo inawalenga sana wafanyakazi wa nyumbani, lakini hata mtu ambaye hafanyi kazi za nyumbani, huku kuna mambo ambayo yani unaweza kuyaapply kwenye eneo lingine lolote ambalo upo unafanya kazi. Cha muhimu ni namna ya kujenga brandi yako, kuacha alama pale ambapo upo. Hii ni kwa ajili sasa ya kutoka from zero to hero. Mi nimeiandika kwamba kutoka dada wa kazi mpaka CEO, maendeleo ni mimi. Lazima wewe binafsi initiative itoke kwako. Mambo ya kusubiri uwezeshwe sijui na serikali, uwezeshwe na wazazi, uwezeshwe na ndugu, mimi sijui, yani tuna masababu mengi kwa nini tunaendelea kuzunguka kwenye umaskini. Lakini ukipata hii ramani ya maisha yangu utajua kwamba kumbe wewe ndio unatakiwa uhakikishe unakuwa dereva wa maisha yako, na katika huo udereva wa maisha yako unapitaje pitaje mpaka uweze kufika kwenye kilele cha mafanikio. Kwa hiyo hii ndio miradi ambayo kiukweli najivunia kwamba ni miradi ambayo inabadilisha maisha ya watu, ni miradi ambayo ina empower watu. Mimi kazi yangu ndio hiyo. Mungu amenipa kipaji cha kuinua wengine. Hawa wajinga ambao huwa wanakuja wananichokoza, wao wenyewe wanapata wanachostahili, kwa sababu mimi siamkagi tu na kuanza kumtukana mtu, no. Yani hapa ukiona nimekasirika tu jua kuna fala tu mjinga mmoja mbwa amenichokoza, lakini mimi maisha yangu, brandi yangu, kazi yangu ni kuwainua watu. Kama nilivyoanza leo nikawaambia wale wanawake ambao Mnakosa amani na shepu zenu jamani. Why unampa shetani utukufu ajione yeye wa maana kwa kukukosesha wewe raha, na Mungu amekuumba vizuri. Hicho ni kitu chema, eh? Mtu anainuka, mtu anaanza kujiona, oh, kumbe mimi ni wa thamani. Hiyo ni baraka mbele za Mungu. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuwainua. Kwa hiyo wale wanaokuja kwenye kazi za ndani wanapata mitaji, wanapata pa kuanzia, wanapata matumaini. Wengine wanakuja wamejikatia zao tamaa, mambo yamevurugika, maisha yani wanaona kama saa mwisho wa maisha umefika, lakini kumbe sio. Wakifika kwa Superwoman wananyanyuka, wanajikumuta, wanasonga mbele. Kwa wale ambao sasa nitaweza kuwafikia hii program, natamani sana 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 niwafikie kwenye shule hii hapa, yani shuleni, vyuoni, sekondari na vyuoni huko ndio kuna wasichana ambao wanahitaji sana nani jamani, hebu huko mashuleni huko vyuoni au kama ni sekondari huko ndio kuna watoto wetu ambao tunatakiwa tuwaponye kifikra mapema, waache mambo ya kuwekeza kwenye kutanua miguu, wawekeze kwenye kutanua akili, na tuwaambie kwa nini ni muhimu kuwekeza katika muda waliopo, katika umri waliopo. Waache kukimbizana na waume za watu. Mtu yuko chuo lakini ana waume za watu hata sio mmoja. Sasa huo ndio uwekezaji gani? Akitoka hapo anatoka na karatasi, cheti, kamaliza chuo kikuu. Akija mtaani anaanza kulalamika hakuna kazi, lakini angeinvest huo muda ambao anakimbizana na mabwana za watu na waume za watu akiwa chuo, akiwa shule, angeweza kujenga career na interest ya kitu ambacho anakuja kukifanya na anajenga ujuzi wa kukifanya. Kwa hiyo by the time anatoka chuo, hata kabla hajatoka chuo, tayari huyu mtu anaweza kuwa ameshaanza kutengeneza nini mfereji. Hata kama anaanza kutengeneza pesa kidogo kidogo, lakini lazima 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 aweze kuanza kutengeneza kitu ambacho kinamuingizia pesa taratibu. By the time anamaliza chuo, anakuja anajua anachoenda kukifanya. Lakini hii mambo hii ya kutanua tanua miguu hii ambayo sasa ndio jamii yetu inaona kama ndio fashion, ni kitu cha kawaida, mtoto wa kike na wa kiume nao ndio hivyo. Sasa hivi kundi la mashoga linakuwa kwa sababu wanataka vitu vizuri na kazi, ujuzi wa kufanya kazi, kazi za mikono hawataki kuchafuka. Mtoto wa kiume hataki kuchafuka, hataki kwenda kujifunza kazi za mikono. Yeye anachotaka apate simu nzuri, ikiwezekana hata apate gari. Kwa nini asiwe shoga? Kwa nini asiingie kwenye hizi tabia za sasa hivi ambazo zinazidi kushamiri? Kwa watoto wa kike ndio hivyo, yaani kuwa na mabwana watatu, wanne, watano. Mtu anasoma lakini imagine ana watu ambao yani ndio anaona ufahari, yani kwake hiyo kitu ni kama fashion, yani kitu fulani cha kujivunia. No, we must do something. Lazima tufanye kitu, tukapande mbegu. Neno la Mungu linasema linatuelekeza. Mimi napenda sana kanuni za kimungu kwamba panda mbegu, nyingine zitadondoka kwenye udongo mzuri, ambazo hizo ndio lengo letu. Zile ambazo zitadondokea, kuna wale wataona wameshazoea kwamba hela za chapchapu, akipata mabwana zake wawili watatu wanne au wanaume za watu, yeye anaona maisha yake yanaenda, lakini hakuna mahali anaenda. Hapana. Yaani kanuni za Mungu haziongopi. Ataenda siku mbili tatu, kitu yani wanasema kitamramba tu. Lakini kwa wale ambao wata transform fikra zao, wakabadilika sasa, wakaenda na mfumo wa kimungu wa kujiandaa kwenye kujenga career, kujenga ujuzi na kuanza kuangalia wanakuja mtaani kusolve matatizo gani, watakuwa na uwezo gani wa kuja kusuluhisha matatizo ya jamii. Hao ni watu ambao hawatakuja kulalamikia wala kumlaumu yoyote, bali watakuwa ni wazalishaji, watakuwa na faida kwa taifa, watakuwa na faida kwa jamii zao. Na hiyo ndio kampeni ambayo mimi binafsi kwa kweli ndio nakwenda nayo. Bado sija launch rasmi kwa maana ya kwenda, bado naendelea kukaribisha wadau ambao wako kwenye shule za sekondari, au vyuo vikuu, wadau ambao wananifuatilia na wanaona kabisa kuna haja ya kwenda kutransform fikra za watoto wetu, za vijana wetu. Mimi niko tayari wanialike huko kwenye shule ya sekondari kwa ajili ya kwenda kupanda mbegu, mbegu kwa vijana, mbegu kwa taifa letu la leo, sijui ni la leo, vijana si taifa la leo jamani. Haya, wafundishe watoto siku hizi wanakibiria kuzaa. Sasa hizo ndio mila ambazo wamekuzwa nazo. Unajua huwezi kuwalaumu sana, ndio maana inabidi sisi tuende tukapande mbegu nyingine. Okay? Wanakimbilia kuzaa kwa sababu ndio mfumo walioukuta. Watoto wa kike ndio mfumo ambao wameukuta kwenye jamii zao. Kwa hiyo unaweza usiwalaumu sana, tuwafundishe. Ndio maana Biblia inatupa sisi jukumu, lea mtoto katika njia impasayo. Vijana wa kiume wamejifananisha kivazi na mitindo kama wa kike, jambo ambalo ni laana. I don't know kama hilo ni laana, kwa sababu kuna Wamasai wanafunga migorori, yani hizo ni makabila mbalimbali. Swala la muhimu sio mavazi yanaonekanaje, swala la muhimu dhamira yako ya ndani inakusukuma kufanya hivyo kwa sababu gani? Ndio maana nikazungumzia direct mashoga. Shoga ni kijana ambaye anataka vitu vya bure, vitu ambavyo anapewa bila kufanyia kazi. Kwa hiyo analazimika kufanya matendo ambayo sio sahihi, na sio sahihi sio kwa sababu mimi nasema sio sahihi. Neno la Mungu linasema sio sahihi. Mambo ya ushoga hayako sawa, neno la Mungu linakemea. Lakini kusema wanajifananisha kimavazi, kimuonekano, no, that is just a style, ni cosmetics za mtu. Na ndio maana Yesu alisema dhamira ya ndani, okay? Dhamira, kinachomtoka mtu na nia ya ndani. Unafanya hivyo kwa nia gani? Kama anafanya hivyo kwa sababu ya kufanya ushoga, then that is problem. Lakini kama mtu anajipendezesha kwa sababu anajipenda, sidhani kama hiyo ni tatizo. Kwa sababu kuna makabila mengi yanavaa tofauti tofauti, wengine wanavaa sketi, Waingereza wanavaa sketi, ndio vazi lao la taifa. Wewe utasema ni mavazi ya kike kwa sababu Tanzania wanaume hawavai sketi. So dhamira ya ndani kulingana na vipimo vya neno la Mungu, vipimo vya neno la Mungu, yeye anafanya hivyo kwa motivation gani? Ndio maana wakaambiwa ukimwangalia mwanamke kwa nia ya kumtamani, sio tu kumwangalia kwa nia, kwa sababu wanaangaliwa, lakini unapoweka ile nia ya kumtamani umekwisha kuzini. Kwa hiyo nia hiyo ndio kitu cha muhimu. Kwa nini unafanya unavyofanya? Kama nia yako, motive yako, motivation yako ya kufanya hivyo ni against kanuni za kimungu, then that is a problem. Mimi na story dada, unitafute nikuelezee story, nikuelezee tena jamani. Mimi niko kwenye ajenda hapa za kwenda kunani, za kwenda kwenye kusaidia jamii. Wanaohitaji kazi mje hapa muondoke kwenye umaskini. Wale ambao mna vijana ambao mnawalea, mnawaandaa kwa ajili ya kuingia duniani. Ndio nimesema vijana wa sekondari, vijana wa vyuo wanahitaji kubadilisha fikra zao, badala ya kuwekeza kwenye kutanua tanua miguu na kutaka vitu vya bure bure, vitu vya haraka haraka. Twendeni tukawajengee uwezo, tuwasaidie kubadilisha fikra zao waweze kuanza sasa kujijenga kisawasawa, yani wajiandae kuingia duniani wakiwa na mipango na mipangilio na mikakati ambayo itampendeza Mungu. Wanafanya shughuli za kusuluhisha matatizo ya jamii kwa faida, unasuluhisha matatizo ya jamii kwa tija. Kwa hiyo hiyo ndio ajenda nilionayo hapa. Okay? Kujifananisha na maumbile tofauti ulionayo ni laana dada, ni haramu kubwa. I don't know haramu kwa neno gani, kwa mstari gani, kwa kifungu gani, na unajifananishaje maumbile eh? Mbona sisi wasichana tunavaa suruali? Mbona wanawake tunavaa suruali? Unajifananishaje? Yaani nguo haziwezi zikakudefine. Nguo, sijui muonekano wa nywele, nguo zako haziwezi kuondoa wewe kama una uume, una uume. Kama una uke, una uke. Yaani full stop. Mambo ya kusema eti unajifananisha, umeweka nywele hii, umekata kipara, umevaa suruali, umevaa nini, hizo ni cosmetics. Mungu aliumba mwanamke ana uke, ana tumbo la uzazi. Mwanaume ana mbegu na ana uume. Kwa hiyo Hizo zina kazi yake. Uke na tumbo la uzazi kazi yake ni mimba, kupokea mbegu za mwanaume, mimba hivyo. Mwanaume ni kutoa mbegu, okay, kwa kutumia uume wake na kutoa zile mbegu ziende kwa mwanamke. Jamani tu, hiyo ndo tafsiri ya mwanamke na mwanaume. Hizi biashara nyingine sijui kasuka, sijui kaeka hiki, sijui kafanyaje. Nimekwambia watu wengine huko ni vazi la taifa, wanavaa sketi na ni wanaume. Hauwezi kusema, na wana maadili vibaya mno. Uingereza wana maadili, nafikiri ndio taifa linaloongoza kwa maadili. Ni watu wa family, ni watu ambao wanaheshimu sana mahusiano, mambo ya cheating kule, yani yapo, sisemi hayapo, lakini sio kama huku kwetu tunaona fashion, mambo ya michepuko, yani it's normal. Wanasema huku kwetu tumefikia stage ya kusema mwanaume ambaye hana mchepuko atakuwa sio mzima, wakati kuna mataifa huko ukiwa na mchepuko wewe ni mtu ambaye kwenye jamii hustahili kuwepo. Kwa hiyo tafsiri zako unazitoa wapi? Tafsiri hizo unazitoa wapi? He, watu wanakuandama jamani, kwani wanataka nini? Wamwandame nani? Mimi sioni yeyote anayeniandama. Ninachoona tu tunaongea, tunaonyeshana tu kwamba nani yuko gizani, nani yuko kwenye nuru. Kwa hiyo tunasaidiana, hakuna anayeniandama. Okay, haya ni fikra tofauti ambazo of course hatuwezi kuwaza sawa, lakini kwa kuwa mimi fikra zangu ninakopa kwenye neno la Mungu, kwa hiyo ndio maana najua kabisa nina kazi ya kuwasaidia watu waweze kuwaza sawa sawa na neno la Mungu linavyotuelekeza. Na fikra potofu kama hizo za kusema tu mtu kwa sababu kavaa vazi fulani basi anajifananisha maumbile. Hakuna kitu kama hicho. Maumbile ni maumbile, hayabadiliki. Hata ukienda kukata hiyo nani yako, ni mwanaume ambaye una uume wako, ukienda kuukata bado wewe utabaki kuwa ni mwanaume hata kama umeukata, kwa sababu Mungu aliyeumba ameumba tayari, ameshakuumba mwanaume, huwezi kujibadilisha. Mwanamke na yeye hata uende ukaweke vya bandia, bado unabaki kuwa ni mwanamke. Kwa hiyo hizi cosmetics nyingine ni ujinga wetu na ushamba wetu na ujinga tu, lakini unabaki Mungu alivyokuumba ndivyo utakavyobaki. Okay? Haya. Jamani, nataka niendelee kusisitiza miradi ambayo mimi naisimamia. Huu hapa ni wa kuwasaidia mlipwe zaidi watu ambao mmeajiriwa. Uwe ni kazi ya ndani, uwe ni kazi ya dukani, ofisini kwa mtu, unataka kulipwa zaidi, maarifa yako humu. Na haya maarifa ni ya kukusaidia katika kazi yote unayoifanya, ifanye kitaaluma, ifanye kitaalamu. Pata maarifa. Usidharau. Wadada wa kazi nawaambia usione tu ni kuosha vyombo na kusugua masufuria. Hebu jaribu kufanya sasa kitaalamu. Kutandika vitanda. Mbona unaenda kwenye mahoteli makubwa unakuta vitanda vimenyooka, vimetandikwa vizuri. Wewe kwa nini ushindwe? Huna akili? Akili unayo. Basi jifunze. Kwa hiyo hii unataka kulipwa zaidi ni inakuongezea wewe thamani ya kuwa mtu ambaye unafanya vitu kwa ubora. Ukifanya vitu vya ubora kwa ubora hautakuwa wa kawaida, na kwa sababu hautakuwa wa kawaida hautalipwa kawaida. Lakini ukifanya mambo kikawaida na wewe utalipwa kawaida. Ndio utakuta wewe uko kwenye fungu la wadada wa 50,000 huko laki kama ni kazi za ndani. Lakini kuna watu wanalipwa 500,000 kazi za ndani. Kwa nini wewe usiseme mimi na mimi nataka kulipwa 500,000? Hii kitu ndio imebeba hiyo idea kwamba ulipwe zaidi, tuache uvivu na tuache ujinga. Okay? Hii hapa haya. Wanawake tuache kuwekeza kwenye kutanua miguu, tutanue akili, tujenge karia zetu, tuache kutegemea makalio na miguu sijui na takataka gani ambazo zinaisha, zina expire, sijui zinafanyaje. Nani alinipa neno nimelisahau. Then jenga karia, jenga karia, jenga ujuzi, jivunie ujuzi wako, jivunie akili, maarifa, kwa sababu hayo ndio tumeelekezwa. Yeyote anayeangamizwa ni kwa sababu amekosa maarifa. Sasa jenga maarifa, acha kukimbizana na vitu ambavyo havina thamani. Kimbizana na wanaume ambao tena saa nyingine unakimbizana na waume za watu, haina thamani yoyote, kwa sababu mwisho wa siku atakutumia tu hizo hela zake anazokupa, hazitakufanyia chochote cha maana, na muda utaenda, utakuja kujikuta huna mbele huna nyuma. Mimi na shida ya kazi ya supermarket. Kwa nini supermarket? Kama unataka supermarket si uanzishe ya kwako. Nilishasema hii biashara ya kuja na kuniambia unataka kazi fulani, yaani hapo tayari ndio unapoharibu, na hicho ndio kimewaweka wengi huko majumbani, huko mtaani. Kwa sababu gani? Wewe unatafuta kazi yako unayojua, unayoiota wewe kichwani, maisha yako hivyo.
Okay? Maisha hayako hivyo. Haya, nimekuwekea hayo madini yote yako humu. Hiyo mambo sijui mimi na shida ya kazi ya supermarket, huku hamna hizo takataka. Huo ni uchafu kabisa kichwani yako unayoipenda. Lakini hii biashara ya nimesomea kitu fulani, nataka kazi fulani kwa sababu nina cheti fulani, kwa sababu nina degree fulani, kwa sababu hasa kama umetoka una degree halafu mtaani hiyo kazi upati, manake umeenda kusoma kitu ambacho ni useless, ambacho hakina faida, ambacho hakihitajiki. Kitu chochote, ujuzi wowote ulionao halafu watu hawauhitaji, ni useless, ni zero, hauna maana kabisa, unless wewe utumie huo ujuzi kwa ajili ya kuweza sijui sasa utafanyaje, kwa sababu watu hawahitaji huo ujuzi. Unatakiwa uwe na kitu ambacho kinahitajika. Haya, ndio huyo hapo. Unataka supermarket. Supermarket wewe unaziona? Eh? Yaani wewe mpaka umesema unataka kazi ya supermarket. Wewe supermarket kwa nini hujaenda huko ukatafute? Mimi hapa nimesema kazi tulizonazo, mahitaji yaliyopo sokoni. Tunaenda na mahitaji yaliyopo sokoni. Hapa tuna kazi za kwenda kufanya malezi, mapishi na usafi katika majumba ya watu. Kwa hiyo kwa yule ambaye ni mjanja anaona kabisa kwamba hii fursa inaweza kunipa hatua, hao ndio mimi nadili nao. Lakini mambo ya kuniambia unataka supermarket, ndugu yangu, nenda kaanzishe ya kwako au wazazi wako wakuanzishie. Nilikuwa nauliza bei ya professional dada, kama tukichukua wadada wawili au watatu kuna punguzo? Hakuna punguzo. Hakuna punguzo. Karibu jamani, nahitaji msichana wa kazi. Wasiliana na sisi kwa simu. Utatuma namba, utatuma ujumbe kwenye namba zetu. Namba ziko hapo kwenye profile. Acha ujumbe, alafu kesho ofisini watakupigia simu wakuelekeze utaratibu. Usafi nataka. Usafi unataka? Yaani kwamba unataka kazi za usafi au sijaelewa? Maana umesema tu usafi nataka. Asante Lasbon, nashukuru umeelewa nilichosema. Ukienda na mtazamo nilokupa unatoka kwenye umaskini chap kwa haraka. Alafu hata kama kitu hujui, we hujazaliwa unajua kuongea wala kutembea, ulijifunza. Kwa hiyo usije hata siku moja ukasema kazi fulani siwezi kufanya, mimi hichi kitu siwezi. Wewe binuka nacho, ndani ya muda mfupi utajua kukifanya tu. Kwa hiyo usiende na ile hichi kitu mimi siwezi au sijakizoea. Hapana. Huwezi jua kwa nini Mungu anapokuletea fursa, hebu jaribu, pambana kukifanya, kwa sababu amekupa ubongo unao adapt vitu, unaoweza kujifunza vitu. Kwa hiyo jifunze, ndani ya muda mfupi utashangaa hicho kitu umekimaster, unaweza kukifanya. Fanya kwa uaminifu kama tunavyoelekezwa na neno la Mungu katika madogo, katika eneo lolote lile, kazi yoyote unayopewa ifanye kwa uaminifu. Mimi nakuhakikishia kuanzia sasa maisha yako yatabadilika huko mbele. Yaani huo ndio uhakika. Sio mimi nasema, neno la Mungu ndio linalotuagiza hivyo, na kanuni za Mungu huwa haziongopi. Mungu hajawahi kudanganya. Mtu akitaka kufanya kazi wa dukani, nipo Zanzibar. Hey, sawa. Juzi tu clip, niliweka content naongea na bosi mmoja wa Mbeya. Akawa anaelezea scenario ya msichana tu, very smart woman, eh? Kasichana yani kako smart, kana akili, mpaka tulikapeleka kwenye kazi za ndani. Kakaonyesha yani uchapakazi. Kakaonyesha yani sifa zile za bosi kusema huyu ngoja nimwamshie dukani. Ndugu yangu amefika huko dukani. Saa ngapi hajaanza tabia za udokozi? Lakini sio yeye tu. Vijana ambao tumewapeleka kwenye kazi za sehemu za biashara, why wanakuwa wanashindwa na kitu cha uaminifu? Yaani hiyo ni shida. Ni shida. Sijui kwa nini. Nataka niseme ukweli. Hawana uaminifu wa ule, yani wana shida hiyo ya udokozi. Why? Hiyo ndio changamoto ya mradi wetu huo wa Piga Kazi. Tuna huo, hiyo project inaitwa Piga Kazi hiyo. Hiyo ndio inaajiri watu kwenye sehemu duka, supermarket, hivyo yani maeneo ya biashara ambazo sio za nyumbani. Lakini wale ambao wanaenda kucheza na hela direct, yani ile ni kwenye mauzo, tunaishia kupewa feedback kwamba pesa zinakuwa hazionekani. Yani kuna hela tu zinakuwa zinaanza kupotea. Why? Sasa hiyo ni changamoto kubwa sana kwa vijana. Vijana tulionao leo, sijui ni wa sasa hivi.
Kwamba vijana wa sasa wanataka fasta fasta, eh? Mambo fasta fasta. Na mwingine yani ndani ya mwezi mmoja alikuja hana hata kiswaswadu, lakini ndani ya mwezi mmoja eti kashanunua smartphone, alafu hela za bosi zimepotea. Sasa wewe huoni kabisa unatengeneza mazingira ya kuonyesha kabisa wewe ni mwizi. Umekuja hujalipwa, alikuwa hajalipwa mshahara, hana mwezi, ndio kama anakaribia mwezi, alafu ana smartphone mpya, alikuwa hana hata kisimu cha tochi. Jamani vijana, acheni wizi na tamaa. Tamaa ndio inawaangusha vijana wengi sana, na yani imenifanya nione watu ambao wanafanya zile biashara ambazo za yani hizi za transaction za hela wanapokea wao direct, yani kutakuwa kuna shida sana wengi wengi, kwa sababu walioajiriwa na mradi wetu yani walio wengi, yani ni dada mmoja sijui yule ambaye alipata sifa nzuri sana hadi bosi wake alikuja kumkatia keki kwenye event yetu pale, akasema jamani, huyu dada sijawahi kupata hasara, sijawahi kuhisi chochote. Lakini vijana wengine wote akienda akikaa mwezi, miezi miwili shoti, mwezi, miezi miwili shoti. Kwa hiyo nimesema hivi kwa sababu mimi kona kona sitaki kabisa. Na ndugu yangu ambaye unahitaji kijana, vijana tunawaambia kabisa kwamba hao vijana wote waliofanya hivyo polisi, walishia polisi. Tuliwaambia mwenye duka lake, mwenye biashara yake, hii kesi iende kwanza kwenye vyombo vya sheria, nenda polisi aeleze hela zimeenda wapi. So kwa kusema hivyo, nataka vijana wajue kabisa sisi hapa tunatamani wapate fursa, lakini lazima wawe waaminifu, lazima wawe waaminifu, ili wewe unayeagiza kijana asije akaja huko alafu akafanya hayo mambo hayo ya udokozi udokozi. Ikitokea amefanya hivyo, ndugu yangu, ni polisi. Yaani hakuna mjadala kabisa kwenye mambo ya biashara, pesa za watu. Nawaambia vijana, ukiona mtu ameanzisha kibiashara chake, ana duka na nini, hiyo hela kaihangaikia muda mrefu. We unataka ufike tu ukusanye hela yake uondoke nayo, sio sawa, wala huwezi kubarikiwa. Matokeo yake ndio hayo, ndani ya muda mfupi shoti zinaanza kuonekana, we mwenyewe unaanza kuchukuliwa na kupelekwa kwenye nani, unachukuliwa kwa ajili ya kupelekwa kwenye nini, kwenye vyombo vya sheria. Sidhani kama ni kitu kizuri. Natafuta kazi. Haya jamani, nimeshasema kwa wale mnaotafuta kazi, kwa wale mnaotafuta kazi nimeshasema namna ya kujiunga na sisi. Jamani, mbona sielewi? Unajua nimestaki kwa sababu yangu ibaki ghafla, sijui nini inaendelea. Ah, bana we. Sijui ndio nimemaliza. Sijui ndio TikTok ananiambia muda umeisha. Sijui. Yaani screen yangu imekuwa dark ghafla. Sijui huko kama mnaniona. Ah, jamani bado nipo hewani? Bado nipo kweli? Kama ndio umeingia siwezi kurudia niliyoyaongea. Utaangalia replay, nikiwa kuidownload hii nitaiposti tena uangalie. Kwa hiyo bado nipo au? Maana sijui. Unagoma goma. Basi na mimi huku screen yangu haieleweki. Haya. Kwaherini. Jamani, mimi mbona sielewi sasa? Haya jamani, mimi naona vitu vimeshanishinda huku. Kwa nifanyeje nyie TikTok, mbona hivyo? Ah, bana we.
Mi shanzingua. Haya, kwaherini jamani. Niseme tu kwamba hii video kwa wale ambao mmeingia sasa hivi, nimeona mnasema sijui nielezee upya. Hapana, nitaidownload niiposti kama posti ya kawaida. Kwa hiyo take your time kuiangalia, kwa sababu nimeelezea vitu vingi sana, mambo ya kazi, taratibu za kazi, kila kitu nimeshaelezea hapo ya. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kuwatakia jioni njema na kumalizia kwa meseji yangu kubwa jamani, meseji yangu kubwa kabisa kwenye haya maisha hapa duniani. Mungu ametupa uhai, Mungu ametupa maisha, tuna muda mfupi kabisa. Usikubali mtu akukoseshe raha ya, usikubali mtu akufanye ushindwe kuishi maisha yako. That is my big message. Kwa mfano hii ya kuhamasisha wanawake watoke kwenye umaskini ni ili uishi maisha yako. Ukiwa maskini, ndugu yangu, utaishi jinsi watu wanavyotaka. Utapangiwa jinsi ya kuishi ukiwa maskini. Kwa hiyo the reason behind ninafanya hizi miradi ninazofanya ni kwa ajili, kwanza nimegundua tatizo kubwa kwenye jamii yetu, wanawake wengi nzuri. Ndio maana nimewawekea mwongozo mzuri, mtaala mzuri. Huu ni zaidi ya kile cheti chako cha degree ambacho uko nacho mtaani hakija kusaidia. Huu mwongozo utakusaidia uweze kuwa mtu mwenye tija, mwenye faida, ambaye utafanya kazi zako na utaishi kwa uhuru. Hii ramani na yenyewe itakutoa from zero to hero mwisho wa siku, ili iweje? Ili uweze kuamua kuishi maisha yako unayoyapenda. Simple. And that is me. Eh? Mimi maisha yangu naishi ninavyotaka, sio watu wanavyotaka, sio watu wanavyotaka kunipangia. No, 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 no. Wewe una maisha yako, ishi unavyotaka. Mimi siji kukupangia, hapana. Mafundisho yangu ni mafundisho ambayo yanaendana na mpango wa Mungu. Mungu ametupa maisha tuishi vizuri, na anasema wale ambao wanaangamizwa wamekosa maarifa. Hayo ndio mafundisho yangu. Kwa hiyo pata maarifa, ishi maisha yako, lakini ishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, sio yanapendeza mwanadamu. Wale wanadamu ambao wana chuki huwezi kuwapendeza. Mwanadamu ambaye ameshaingiwa na roho ya shetani huwezi kumpendeza. Ni mwanadamu tu ambaye ana hofu ya Mungu ndani yake, anampenda Mungu, ndio atakuwa na upendo na wanadamu wenzake. Lakini ukishaona mwanadamu mwenzako ana chuki na maisha yako, ujue huyo ni shetani. Sasa huna haja ya kuendelea kumpa airtime shetani, hapana. Wewe ishi maisha yako ili aendelee kukasirika mpaka akate roho. Hivyo ndio nilikuwa nataka nimalizie, mpaka shetani akate roho. Yaani huyo, yani tutakwenda naye sahani moja mpaka mwisho. Hakuna kusema sijui mwache mpaka akate roho. Sisi tutaishi maisha yetu vile tunavyopenda na tunaendelea kuishi maisha yetu ambayo tunaamini kabisa kwamba sisi ni taa, ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo tutaendelea tena kwenye program zingine ambazo naendelea nazo kama kawaida. Kama ni live nafikiri ni kesho ya. Namba yangu iko kwenye profile kwa wewe ambaye unaulizia namba na wale wote ambao wangependa kuwasiliana na sisi, namba ziko kwenye profile. Hizo namba kwa leo hazipatikani, lakini kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, kama unapiga simu iko bize, wewe tuma ujumbe, tutawasiliana na wewe, tutakupa utaratibu na kila kitu. Haya, mbaki salama, salamu kwa familia zenu. Tayari kwa maandalizi ya kuanza Jumatatu kwa nguvu, kuianza wiki kwa nguvu mpya. Okay, haya jamani, bye.